Title deed mimi nibadilishe.
Nitajuaje kama sio kunitrick?
Mimi hakuna chochote.
Nilitaka kukuja kwa hiyo nyumba yangu mkiwa na huyo bibi yako. Nitajuaje kama sasa mambo mmepanga, mmeonyeshana venye mnakosana huko kwa mitandao venye mnaonyeshana, alafu ndio ungojee nikuje niingie box turudi kwa nyumba moja ndio muweze kuninyang'anya ile nyumba mchukue mimi niishi nikiteseka na watoto.
Sikiza nikwambie bwana. Cynthia ni bwege tu.
Itakuwa aje?
Cynthia ni bwege tu.
Bwege na wakati amesema kuna mimba.
Ule ni bwege kwa sababu mimi naamini kwamba hana mimba, ni trick tu ana.
Love that you show me. Yes, I cannot take you for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mary bwana, mimi ningetaka kuambia kwamba nimeteseka sana. Nimeteseka sana kimawazo, pia kimaisha pia imeniathiri sana. Unaona? Tulikosana ni kweli, najua tulikosana. Lakini kama mimi kama mwanaume ambaye nimekuja nikajua kwamba nilikukosea, na mahali ambapo nilikuwa nimekanyaga nikajua kwamba nilikuwa nakanyaga moto, unaona? Basi ilibidi kwamba nirudi nyuma, nikuje nikuombe msamaha, nikwambie kwamba mimi ningeomba unisamehe, turudiane, Kwa sababu nateseka sana huku nje. Sasa hivi ningetaka kuambia kwamba wakati tulipokosana nawe nilienda nikaishi kwa mamangu. Mamangu naye tumekuja tumevurugana kimaneno, mpaka mamangu mwenyewe hatuelewani. Mimi sasa hivi hata naishi na rafiki yangu saizi zingine na huku sijui kunaitwa aje huku Marurui na huku ndani huko. Unaona? Mimi naishi huko sasa hivi na rafiki yangu. Nilihama Eastleigh kwa sababu mamangu mwenyewe hatuelewani. Unaona? Na nilikuja hatuelewani kwa sababu nilikuja nikajua kwamba haikuwa bure. Unaona? Chanzo kukosana mimi na wewe haikuwa bure, kulikuwa na mizimu na mambo fulani ambayo ilikuwa pale ndani. Mpaka ikafika mahali nikapenda Cynthia, nikajikuta kwamba natembea na Cynthia. Unaona? Si kupenda kwangu. Sijui nini ambacho kilinishika, lakini sasa hivi ningeomba ni msamaha kwamba unisamehe, turudiane, tulee watoto pamoja, na usifikirie kwamba nimekuja kubembeleza kwa sababu ya title deed kwamba maybe unataka ubadilishe jina title deed. Title deed bado itabaki jina likuwe lako. Umenipata? Jina ni ile ile, mimi hakuna chochote ambacho nabadilisha pale ama nini nini, kila kitu kitabaki na hiyo majina. Unaona? Lakini cha muhimu ni kwamba, muhimu zaidi ni kwamba ningeomba unisamehe, turudiane, turudi tuishi maisha yetu mimi na wewe kwa boma yetu. Unaona? Bila mwingine kuhusika. Sasa mimi sijui ambao wewe utasema nini, lakini mimi ningeomba msamaha kwamba unisamehe.
Sasa tunataka nikusamehe. Ali, unajua mambo yote nimenifanyia. Nataka turudiane. Kitu ya kwanza nilikuwa na Cynthia jana. Cynthia akasema ako na mimba. Cha pili, ulisema mtoto wangu wa pili sio wako. Unataka turudiane kiaje sasa? Sasa hiyo ndio utanikubali na huyo mtoto mwenye sio wako?
Sikiza.
Aya, Cynthia ako na mtoto wako, utanirudia kivipi sasa na uko na ushaanza familia na mtu mwingine na ako na mimba yako?
Unajua ni kweli unachoongea, unaongea kitu ambacho kina msimamo. Unajua mimi kivyangu mimi ningependa wachane na story ya Cynthia kusema kwamba ako na mimba, na vile vile pia ningependa kusema kwamba wachane na msemo kwamba mtoto wa pili unasema kwamba sio wangu.
Lakini ulisema wewe?
Ya, ni kweli niliongea. Unajua kwamba niliongea. Lakini nafikiri kwamba ungefikiria kwamba sasa hivi ningetaka ufikirie, usifikirie ya nyuma, fikiria yale ambayo yako mbele yetu sasa hivi.
Lakini kama kuna kitu imeniumiza ni wewe kusema mtoto sio wako. Mtoto sio wako atakuwa ni wa nani? Bwana yangu naishi na yeye, nitakuwa sina mtoto mmoja sio wake, nitakuwa nilitoa wapi? Ndio nilijipea. Sasa mtu bwana wako atasemaje mtoto sio wake?
Yeah, ni sawa, nakuelewa.
So na expect hiyo kitu inifurahishe.
Okay, naelewa jinsi unavyosema na naelewa jinsi na jinsi unavyohisi pia kwa roho yako, unaona? Na mimi kwamba nakwambia kabisa kwamba mimi najua kwamba nilikosa. Mambo mengi unasema tu kwamba Cynthia alikuita, unasema kwamba Cynthia alikuita.
Ni nini haswa kikakutuma ukaniambia mtoto sio wako? Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Okay, mimi sijui, mimi sikuwa najielewa by the way.
Kwa hivyo mtoto sio wako.
Nimekwambia tusiongelee maneno sasa hivi.
Hapana, lazima tuongee. Hiyo tusipoongea lazima tuongee.
Kwa hivyo mtoto sio wako, si ndio?
Mtoto ni wangu.
Na kwa nini ulisema wakati ule mtoto sio wako?
Okay, si nimekuambia kwamba nafaa unielewe. Mimi sikuwa najua nini naongea. Nimekuambia kwamba nafaa kitu kwanza kwamba unafaa kwamba unielewe kwamba sikuwa najua. Na mimi nimekuja mbele yako hapa na huyu bwana hapa nimekuja naye hapa tukuje tuongee maneno yaishe tafadhali. Mimi niombe msamaha, unisamehe. Na sio kwamba nimekuambia kwamba sio kwamba tunakuomba msamaha kwa sababu ya kwamba eti nataka ubadilishe vitu vya kama cha
Nitajuaje kama sio kunitrick?
Hakuna
Nilitaka kukuja kwa hiyo nyumba yangu mkiwa na huyo bibi yako. Nitajuaje kama sasa mambo mmepanga, mmeonyeshana venye mnakosana huko kwa mitandao venye mnaonyeshana, alafu ndio ungojee nikuje niingie box turudi kwa nyumba moja ndio muweze kuninyang'anya ile nyumba mchukue mimi niishi nikiteseka na watoto.
Sikiza nikwambie.
Venye nateseka saa hii.
Sikiza nikwambie.
Watoto wangu wanateseka, wana kwa kukaa na wako na nyumba kubwa ile yote tu nimechokea ile nyumba mpaka saa hii hata hawana mahali kwa kukaa.
Sawa. Ni sawa. Ni sawa, mimi Ni sawa, najua kwamba unateseka na nyumba ipo. Unaona? Najua kwamba unateseka sana. Pia mimi nateseka sasa hivi. Kwa nini hapa mpaka sasa hivi nakwambia naishi na saidi za Marurui na rafiki yangu.
Lakini mtu akiwa peke yake unaweza enda utafuta maji. Sasa mimi na watoto. Kwani maji nikiwa mahali pa
Lakini mtu mzima kama mimi itakuwaje? Na watu wanajua kwamba nilikuwa nje, wanajua kwamba niko na plot.
Lakini wewe peke yako, mtu peke yake, mtu peke yake na mimi na watoto.
Kama zingine tena kuanza kuomba
Ni nani mwenye anaweza kuwa mahali pabaya? Ni wewe peke yako unaweza, si kwani si ulikuwa unaishi kwa mamako? Si ulikuwa unaishi? Mimi sasa naishi kuhangaika kwa sistangu. Sistangu pia kuna mambo yake. So kukadiria sistangu hapa, hii ni stress. Kwanza tunataka tuongee haraka. Juu sistangu akitupata hapa itakuwa ni shida.
Sawa. Sawa. Mimi sasa hivi wala sikia Sasa hivi bwana, sikia, sasa hivi mimi sipendi vita, unaona?
Tuongee haraka tumalize.
Sipendi vita kwa sababu nimekuja kurealize kwamba nilikuwa nakosea na nilikukosea, unaona? Na kama nilijua kwamba nakosea, nimechukua jukumu la kwamba nakuja kukuomba msamaha. Mimi ningeomba uitikie msamaha wangu, turudiane, tuishi kama zama jinsi tulivyokuwa tuna.
Na mimba ya Cynthia?
Mimba Cynthia ni bwege tu. Ngoja, Cynthia ni bwege tu.
Mimba,
Cynthia ni bwege tu.
Bwege na wakati amesema kuna mimba.
Ule ni bwege kwa sababu mimi naamini kwamba hana mimba, ni trick tu anachukua. Ngoja, ni kitu anajaribu
Ulinikataa mkiwa na yeye ukanidhalilisha na huko.
Ni kweli, najua.
Kwa sababu yake
Najua kwamba Najua kwamba nilikukataa.
mama mtoto wako.
Mimi najua vizuri sana nilikukataa na hadi matusi iliingia ndani yake. Naamini kwamba nilikuaibisha, nilikutusi, nikakwambia hauna maana yote kwangu. Unaona, nikasifia Cynthia. Lakini bwana, mimi sasa hivi nimekuja kurealize kwamba yule mwanamke, kitu cha kwanza ningeomba nisamehe. Yule mwanamke ni mtu ambaye alikuwa na bwana yake. Umenipata?
Sasa mmoja atafanywa nini?
ni mwanamke Ni mwanamke ambaye alikuwa na bwanake na alitoroka kwa bwanake.
Mambo na bwana ama nini? Mimba inapelekwa wapi?
Mimba, acha tu nikwambie ukweli. Mimba ni kuniwekelea, ananiwekelea. Na ananiwekelea kwa sababu amekuja kujua kwamba mimi nimemkataa.
Mimi
nimemkataa. By the way, nimemkataa.
Labda tukutane na huyo Cynthia, mnieleze wewe na yeye, mnieleze vizuri kuhusu hiyo mimba. Lakini kurudiana na wewe nikijua mwanamke mwingine kwa nyumba yako, hiyo mimi sio rahisi kwangu. Mpaka nikutane na wewe na huyo Cynthia mnielezee mniambie kuhusu hiyo mimba.
Sawa, lakini unajua sasa hivi kwamba mimi nateseka maujui.
Sijui kama nateseka.
Unajua kwamba nateseka maujui kwamba nateseka.
Unaona uko sawa.
Unaona niko sawa.
Mimi nazidi tu kunona.
Sawa, wewe unaona mwili tu unazidi tu kunona. Unaona tu mwili unazidi tu kunona. Hauoni kwamba mimi nateseka wewe?
Mimi naona tu mimi kuna konda na stress zangu, lakini sasa Mungu amenijalia sina stress, niko sawa.
Sasa sikiza bwana. Kama huna stress, mimi niko na stress. Nakupenda sana, bado nakupenda sana na nakwambia nakupenda, tuishi kama zamani. Mimi kukucheza na Cynthia
Ulikuwa unanipenda kipindi kile, lakini saa hii haunipendi.
Nakupenda bado, nakupenda. Na si kwamba nakudanganya, nakupenda roho yangu, nakupenda roho yangu yote.
Sijui utanifanyia nini ndio niamini saa hii, sijui kama naweza amini.
Bwana, mimi cha muhimu, ngoja cha muhimu. Kule pale kwa nyumba kuna vitu mingi sana ambavyo ulifungia kwa.
Hizo vitu ndio
Kumbuka kuna nguo,
hizo vitu ndio unajaribu kuniingiza box
kuna pesa. Hata sio hivyo. Sio hivyo kwamba nakuingiza box ama nini. Mimi sasa hivi niko 100% nakupenda, na kilichokuwa paka kinanifanya mpaka niende nitoe mahari, na si kwamba tena kuingiza box ya mahari ama nini.
Can you imagine?
Ngoja, sio kwamba nakuingiza box ya mahari ama nini.
Can you imagine mtu hajawahi fika kwenu? Eh? Alafu anachukua na mwanamke tu hivi juzi, ati anaenda kumtolea mahari. Sio yani hiyo ni chuki, yani ile Excess, yani anakuonyesha kabisa anakuchukia. Hajaifika kwenu, amepatana na mtu tu juzi, sijui mwaka, sijui miaka 2, sijui mwaka na anaenda kumtolea mahari. Kwa hivyo sasa mimi sio kitu. Na sasa hivi kwa hapa ananiambia ananipenda.
Sikiza, nakupenda, bado nakupenda.
After kunifanyia mambo yote amenifanyia.
Hiyo mambo nimekuambia kwamba hiyo ilikuwa mambo mengine tofauti ambayo mimi hata sikuwa najua kama ilikuwa inaingia vipi, unaona?
Sijui mambo ya trust tena. In short, Ali, unajua nishakusamehea.
Mimi nilijikuta kwamba napotea, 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 unaona?
Unaona? Mungu alinipea hiyo roho. Nishakusamehea, but ile kurudiana tuishi kama bibi na bwana ndio itanikalia ngumu.
Kwa nini? Uko na watoto wangu. Unajua mahali tumetoka. Tumetoka mbali sana na wewe.
Ali, hukujua hivyo wewe ukifanya venye
Bwana, nimekuambia, nishakwambia kwamba sijui kama unanielewa, sijui kama unajaribu kunielewa.
na sasa utakuwa unanifanyia mambo unaniambia tu ni kurogwa umerogwa.
Mimi bwana,
Utakuwa unafanya tu makosa tu hivi makusudi alafu unaanza kuniambia ulirogwa ni kama ulirogewa.
okay. Si kwamba sasa imekuwa mtindo, si kwamba imekuwa tabia. Mimi nakuomba urudi, uone kama nitakukosea tena. Kwa hiyo njia. Mimi nachokuahidi kwamba vile tulivyokuwa tukiishi zamani, hivyo ndivyo tutakuwa tukiishi.
Siwezi amini.
Naamini kwamba nilikuwa nakupenda, hata wewe unajua kwamba nilikuwa nakupenda. Sikuwahi kukucheza na mambo yoyote ama sikuwahi kukutusa ama kukutukana. Sijawahi kupiga.
Haujawahi, lakini yenye umefanya,
Na tumeishi miaka mingi sana.
kutokea huo mwezi umepita na kufikia penye wamefika, mambo zaidi ya karibu, yani vitu ngumu ngumu sana zenye zimeniumiza pakubwa sana yani.
Najua binadamu, mimi niko na msemo ambao unasema kwamba binadamu sio mkamilifu.
Hata siwezi sema.
Unajua, lazima binadamu tu kuna mahali anakuja anakosea. Unaona? Anayekwambia kwamba ni mkamilifu yeye hakoseagi, anakuwaga na kudanganya tu. Lakini nimejijua kwamba nilikosea tena vibaya, tena nilikosea vibaya sana. Lakini mimi nimerudi kwako sasa hivi na kuomba msamaha. Urudi, turudi pale, urudi pale, uchukue funguo. Hata sisi tu unanipatia funguo kwa mkono. Kama funguo yako, unaambia kwamba tumesameheana, urudi pale, funguo nyumba, tuendelee kuishi.
Nishakusamehea ile kitu nataka mpaka tumeet Cynthia. Umesema kuhusu mimba hujui na ukasema sijui nini. Nataka tumeet Cynthia.
Cynthia anakucheza.
Nataka tumeet Cynthia aseme yeye mwenyewe na mdomo yake, mnieleze hapo nyinyi yeye na yeye mnielezee.
Cynthia anakupima. Cynthia anakupima, Cynthia anakupima kwa sababu Cynthia anakupima.
Kwa sababu nataka kujua kuhusu hiyo mimba.
Mimi naweza kuambia, sikiza, naweza kuambia.
Sasa utarudiana aje na bwanako ameshazalishana na huko, alafu yule mwanamke mwenye ni kisirani aanze kunisumbua sumbua kuniletea stress zake hapo nyumbani.
Mom, sikia, mom, sikia, mom, sikia, mom, sikia. Mimi nakupenda sana, sikiza.
Right.
Mimi nakupenda sana mama. Nakupenda sana. Na regret nini nilichokifanya. Unaona? Sasa hii kwangu mimi, kwa mamangu mimi sina amani. Sina amani na Mungu kabisa. Yaani nachokuomba sasa hivi kwamba sina amani na sina, nilijua kwamba kama bwana Samaritan kama bwana Samaritan kama kuna video lipost, nafikiri sio mwenyewe unaona.
Mama yako zile vitu amenisingizia. Mama amenisingizia mambo mengi. Ulikuwa unasikiza, unamuunga mkono. Sasa saa hii bibi hata nashindwa na nitaongea aje. Yaani sijaiona, yaani can you imagine Samaritan bwana yako mamake mama ananichukia na yeye alijua mama ananichukia.
Wachana na mama sasa.
Wewe ulijua mama ananichukia.
Wachana na mama sasa.
Alafu mama ananisingizia hizo vitu zote na bado unamuunga mkono. Ulijua kabisa.
Mkono mamangu mimi sasa hivi mimi hakuna mahali
Mama anasema mimi ni mchawi, na unamuunga mkono unasema kweli Mary Jane ni mchawi. Can you imagine bwana yako?
ilikuwa kama ndoto.
Mtu umezaa na yeye mwenye unasema ni baba watoto wako. Hiyo ni yani hata kama nakusamehea tu nasikia tu uchungu kwa roho yangu. Sijui ni kwa nini hiyo maneno ilikuwa nishamaliza, lakini nasikia bado tu hiyo kitu inanisumbua.
Hapana, sikiza nikwambie.
Unampenda Ali?
Hiyo mambo na mapenzi wachana nayo kwanza saa hii. Hiyo mapenzi kwa wachana nayo kwanza saa hii.
Bro, mimi bado napenda Mary Jane.
Unajua mimi kitu mimi inanishtua ni ati Ali unakuanga very violent. Is it true? Wewe ni mtu vita.
Inategemea, mimi nakuanga na vita, inategemea na mtu ambaye hatuelewani.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja bro, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie.
Kama unaongea na mimi naongea alafu wewe ndo ukuje zaidi yangu, ukuje juu zaidi yangu, hapo ndo naweza kosa kuelewana na wewe, tunaweza. Lakini bwana, mimi sina vita kama muulize, tumeishi miaka yote nishamgusa.
Unajua wakati tuliingia hapa, the first thing yenye Mary Jane amesema, msiingie hapa kama mnajua mnakuja kupigana vita.
Nishamgusa.
Sababu wakati wa mwisho tulikuja hapa, ndio Mary Jane aende hivyo atoweke, aache kupatikana, aende shughuli yake venye alienda. Tulikuwa huku hapa hii kwenye hiki kiti tu hapa.
Uliona zile vitu zili happen. Alikuja kuninyonga huku hata kama si venye nilipiga nduru mimi ningeuliwa kwa hii nyumba.
Sasa acha hiyo story ya kunyonga, hiyo ni past.
Mimi ningeuliwa kwa hii nyumba.
Hiyo ni past.
Alikuwa na nia ya kuniua tu, yani alikuwa anataka kuniua. Sasa ungeniua sasa hivi ungekuwa unakuja kuomba nani msamaha?
Hiyo ni past. Mimi ni sasa nasikiza.
Ungeniua hiyo time ungekuja kuomba nani msamaha?
Hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti. Kitu cha kwanza mimi nakuomba tusameane. Hiyo ni tofauti kukuua na hujakufa. Hiyo bwana ni tofauti. Na kama ningekuua hiyo time Sijui sasa ningekuwa nasema nini, unaona?
Ni kweli.
Ungekuwa raha.
Maybe sasa ningekuwa sel, ningekuwa nimefungwa nini, unaona? Mimi waga kuna vitu fulani waga nafikiria.
Ni nini tofauti na ule Ali ambaye alikuwa ule wakati na huyu ambaye tuko naye sasa?
Ndio anashangaa.
Nakuja kurealize kwamba bro, vitu ambavyo nilikuwa navifanya pale nyuma haikuwa kawaida yangu. Nimekuwa na mke wangu,
Sasa utaishi kusema, utaishi kufanya vitu zako, unasema unarogwa. Kumbe wewe mwenyewe ndio unajiweka akili yako umerogwa.
Mary, mom, sikiza mom, nikwambie. Nimekuuliza swali vizuri sana.
Tumeishi na wewe miaka mingapi?
Before nisho kukosea.
Mbona hujawahi sema vitu kama ati hujawahi fanya vitu kama hizo ukasema ulirogwa? Sasa ndio umerogwa.
Yeah, sasa nikuulize, tushakosana? Toke tuseme tu kweli, tushakosana. Sema tu, ambia Samantha ni kwamba huyu bwana alikuwa ananipiga before hata ukuje kwa ngoja, tujue kwa
Hatujawahi kosana na nilikuwa na mtrust sana. And that's why hata si uliuliza simu yake kama na usiuliza kama namshuku. Nikakwambia hapana, mimi namwamini, namtrust.
tulikuwa tumeishi miaka ngapi? Tumeishi miaka ngapi? Tumeishi miaka ngapi na wewe?
Vile tu
Ndio Samaritan akuje, tumeishi miaka ngapi?
tumeishi.
Tumeishi miaka mingi sana na wewe. Sijawahi mshuku ati kumwambia ati oh sijui nini nini nini, ama nikuje kutoka hustle zangu nikuje nifungue mlango kwa mtoto kwa sababu.
Unasikia mpaka venye alikuwa anisingizia, kuna siku aliingia sijui akapata nikiongea na mwanaume nikimwambia wewe sijui mtoto ni wako sijui nini, yani kunisingizia tu. Yani alikuwa tu ni kama alikuwa amepangana na huyo mama yake wanisingizie. Mama ananisingizia huku mimi ni mchawi, yeye ananisingizia huku sijui amepata nikiongea na mara sijui mtoto sio wake. Yani vitu tu mingi tu za kunisingizia ndio wani.
Sikiza. Okay, ni sawa.
Sasa kuna shida sana.
Nimekubali, hayo yote nimekubali. Nimekubali mimi, unaona? Mimi nimekubali. Ninachotaka bwana turudiane.
Utajuaje anamaanisha?
Utajua kwa sababu mimi ningekuwa nimeambia Samaritan bwana, ngoja.
Ali, kulingana venye ulikuwa unaongea unanichukia, sasa hivi unaomba msamaha.
Nimekuuliza swali. Tumeishi miaka ngapi na wewe?
Sasa nitamtrust nitajua aje
Kosa moja tu, kosa moja la mwezi mmoja.
Mimi nataka tu muongee.
Ngoja, kosa moja la mwezi mmoja.
Unajua mimi nasemanga hivyo, watu wawili wenye wamelala kitanda moja siwezi ingilia.
Kosa tu moja. Ni kweli. Ni kweli.
Mbona watu wawili wenye
Unaona, mapenzi yangu mimi na Mary Jane haikuanza leo. Mimi najua mahali tumetoana na mimi najua mahali nimemtoa na yeye anajua mahali tumetoana. Unaona? So makosa nikwambia iliingia wakati nilipokuwa Dubai. Singekuwa Dubai bro, kumpeleka huyo na kampeleka nyumbani kwa kama wazazi wangu kidogo watakaa naye vizuri, eh? Sidhani kama story kama zingetokea.
Ni kweli, yeah.
Hazingetokea. Bwana, lakini unajua wazazi pia wanafikiria mambo yao. Unaona? Wakati nilipompeleka nyumbani haya mambo ndio yalianza kutokea. Unaona? Na sijui mamangu nini alitumia kunifinika mpaka niko na mtu ambaye nimetoka naye mbali, inakuja mpaka tuna divorce tena na matusi, unaona? Yeye anaenda anahangaika na watoto mpaka inakuja namwambia mtoto si wangu si nini, na nilimwacha na mimba.
Yeah.
Bro, sikuwa peke yangu.
Leo nikuulize swali bro, ukiendelea, tuwezi kaa hapa. First of all, the reason of why nimekuja na wewe, it's because nimekuwa nikikumonitor sana, nimekuwa nikiangalia. Yes, unaweza kuwa unamaanisha, na nimesema nikikuacha ukuje peke. By the way, huu mkutano ningekuacha ukuje hapa. Sio unajua kwa dadake Mary Jane, ningekuacha uingie hapa. Na mimi singekuja na nyinyi. Lakini venye mmekuja hapa tuko na wewe, ni sababu mimi nakujua wewe ni mtu wa vurugu. Unaona? Ni nini hicho tofauti ambacho utakifanya haukuwa unakifanya pale mwanzo?
Bro, wewe ni mke wangu. Unaona, wewe ni bibi yangu. Nafikiri kama kwa kweli uko na akili poa kabisa. Wakati tulianza kuvurugana na mamangu mpaka sasa hivi ungekuwa umeshika kitu. Unaona? Sidhani kama ungefikiria bado mafikira nyuma kwa nini eti nikuja hapa nifungue mlango nianze vita, unaona? Zile interview zenye ulikuwa ukinipatia huko nyuma. Na mamangu mpaka tukuje tukosane mamangu kwake, mwambie wewe sijui nini nini tukosane, mwambie kama ni kufa akufe, unaona? Nafikiri ungeanzia hapo kufikiria mpaka sasa hivi nikwambia twende kwa Mary Jane, unaona, niende muombe msamaha. Ungefikiria kama anaweza kuja hapa na vita. Ungejua kwamba huyu jamaa wenyewe ametii na anaenda kuomba msamaha.
Unajua binadamu ni yule yule, binadamu ni wale wale. Tumeona watu wengi wanapigana, wanafanya mambo mengi, na mimi bro, mimi chenye tu ningefanya, mnaweza meet in private, mnaweza have a private meeting. Nikiwaacha hapa muongee.
Hapana, tushaongea. Ile kitu mimi nataka aite huyo Cynthia wanielezee vizuri.
Sikiza. Mimi nataka mama sikia, mama sikia nikwambie, mama sikia nikwambie.
Nataka kujua, si anasema mimba, yeye anasema mimba sio yake. Cynthia ana mimba yake.
Okay, mama sikiza nikwambie.
Na siwezi jua.
Mimi sikiza nikwambie. Mimi unajua nilikuwa nimesema mambo story na Cynthia kumitimiti sana na mtu kama huyo ambaye tumeachana. Unaona? Na sisi tumeachana kwani mimi sikuwa nimemuoa bro. Sasa nikisema tumeachana, okay, wacha tu nitumie hiyo neno ndio watu waelewe haraka.
Sasa Ali anasema Cynthia ana mimba yake. Cynthia ameinsist, amesema hata kama Ali atakataa hiyo mimba kwa sababu niko.
Nani Ali lazima alee mtoto apende asipende. Kwa hivyo mimi hiyo kitu nataka niende nikasikie akiongea.
Yule sikia, Cynthia ni mtu anachochea tu. Sijui wewe ni Mswahili unajua, wewe tumekaa na Mombasa unajua maana nikisema hivyo ni mtu anachochea tu uzidi kuwaka, unaona? Ni mtu anachochea uzidi kuwaka ili mimi na wewe tuzidi kuendelea kuwa maadui. Unaona? Lakini story ya kusema kwa sababu unajua yeye anaona kabisa huyu jamaa amejitoa kwangu. Sasa anataka kurudi kwa Cynthia, kwa bibi yake, kwake, kwa familia yake.
Okay.
Nitafanya na mimi simshuku kama kwa peke yake. Bado nashuku kwamba bado kuna maneno ya mamangu bado. Unaona? Sisemi niko 100% but kulingana vile namuona bado kuna story ya mamangu nyuma, kwa sababu how comes mimi wakati tukitoka akitoka kule kwetu Cynthia tulienda kupima. Unaona? Akapatikana hana mimba. Sasa hivi imekuja mpaka gumzo limepigwa huko ndani ndani mpaka imetokea hapa Alia nimeweka mimba. Unaona? Na tulipima na yeye ikakosekana. So mimi naona kama alienda wakati alienda kupima akakosekana mimba, ni kama aliambia mamangu, huyu kijana wako amenipeleka sijui tukapima vitu kama hivyo. Nasema tu sijui kama waliongea. Lakini kulingana na ile picha vile inavyokuja ni kama waliongea na mamangu akamwambia wewe msingizie ili ndio yule mwingine akijua kwamba wewe uko na mimba tuone vile atafanya. Unaona? So mimi siamini kama Cynthia ako na mimba yangu.
Na kama ako nayo?
Kama ako nayo, kama ni DNA ndio ifanywe, mimi sitakudanganya. Mbele ya bibi yangu naongea naye hapa. Unaona? Mimi naomba tu anisamehe, kama atanisamehe anisamehe, tuende tukae chini. Kama kweli yeye ni mjamzito, DNA imefanywa kwamba mimi ni damu yangu, eh? Sijui nitakwambia nini. Mambo ni mawili, eh? Either niachane hiyo story kabisa, mambo na mtoto, ama kama hata mimi nikae chini na Mary Jane ambaye ni mke wangu ambaye bado nampenda mimi, ingawaje mwenyewe bado ako 50-50. Nikae chini na mke wangu ambaye ni Mary Jane nimuulize kama angetaka nisaidie akiwa huko nje. Mary Jane akikubali sawa, akikataa bro, hivyo ndio story inakufia hivyo.
Mary,
Kama kweli ako na mimba, lakini kwa sababu siamini kinachosemwa na Cynthia sasa hivi.
Sasa hebu niambie hata hey. Okay, sijui.
Naweza wacha muongee.
Ah, bro, kuongea nitaongea naye.
Hapana, hata hatuwezi baki. Sisemi tu akikuja tu mpate huyu. Mimi sijui nitarushwa nje. Juu venye si unakumbuka last time venye nilikuwa sistangu hawezi kubali.
Sasa okay, Cynthia, okay, sawa. Sasa na mimi I mean, na mimi yaani mimi napenda bro,
Hadi unamuita Cynthia tena.
Unamsikia?
ni vile tumetaja
Unamsikia vile ananidharau?
Cynthia sana hapa bro. Tafadhali, eh? Tafadhali naomba mnielewe. Ni vile tu mimi mnaweka sana Cynthia hapa.
Bado unampenda Cynthia, bro?
Sasa napenda nini bro? Nilikuwa nampenda kweli, ningeita huyu, ningekuita hapa tukuje tuelewane na
Unajua maneno wakati una confuse majina unamuita pia inamuuma.
au unajua inamuuma, ndio najua. Unajua sasa nimesema hivyo kwa sababu naomba unisamehe. Nimesema kwa sababu interview nyingi sana nimekuwa na Cynthia. Nimekuwa kinisumbua Cynthia, interview nyingi nyingi sana nimekuwa na Cynthia. Unaona? So mimi huyo mtu ambaye anaitwa Cynthia sasa hivi bwana, naomba umtoe, nimtoe kabisa kwa roho yangu na nibaki na pia ikiwa hapa ikiwa kuonekana hapa kweli, kuonekana hapa na sister yako itakuwa noma kweli, kwa sababu yenyewe nakumbuka tulikuja tukavurugana hapa juu ya funguo nini nini, unaona sister yake hangekubali, lakini wewe bado huyu huyu mmoja ndo anaweza fanya mpaka sister yake atulie.
Yeah.
Huyu akimwambia sister yake, bwana, mimi enyewe alikuwa ameniomba msamaha, unaonaje, turudiane inakuwaje? Unaona, si huyu akikubali kurudia na mimi bro, bado sister yake pia atatulia.
Mtatulia.
Unajua, huyu ndo nguzo kubwa sasa hivi kwa sister yake.
Yeah.
Anachokisema sister yake ndo anasikiza. Unaona?
Kweli.
Yeye akisema
Sistangu hata yeye mwenyewe hana say. Mimi saa hii hata nikaamua kurudiana na wewe mpaka ujipeleke huko nyumbani kwa anko yangu huyo.
mjomba wako
Huyo ndiye mnaweza ongea na yeye muagree, na sijui kama sasa hivi atakusikiliza juu venye wako na uchungu na wewe na juu huwa anawatch zile vitu venye kumekuwa kukiendelea. Sijui kama atakusikia, sijui hata utaenda aje, juu hata sijui.
Ulitaja kuhusu mahari, ukasema mahari ambayo ulikuwa unapeleka kule.
bro, ni lazima. Hiyo ni lazima.
Huyu mama ndio unapeleka mahari.
Akikubali kurudiana, si ndo tumekutana sasa tuongee. Ndo tumekutana sasa hivi ndo.
Mahali hata sio ya maana kama amani yangu mimi na watoto wangu.
So sikiza nikwambie, mimi ningeomba unisamehe.
Cha maana ni mimi kwanza nikuwe na amani mimi na watoto wangu. Juu hata hiyo mahali haiwezi pelekwa kama hatuna amani mimi na watoto watu.
Mimi naomba urudishe mapenzi yako yote kwangu. Mimi kama ni mahari, mimi niko tayari.
Niko tayari, nitafanya juu chini, tuende tuone ankoli yako, mjomba wako yule nitaongea naye vizuri, anisamee, ajue kwamba nilikosea. Aniachilie
Tunaweza acha na hii, nataka kuongea mimi na wewe na nini Cynthia.
Lakini before kwa Cynthia ya kazi gani? Cynthia unajua yule Cynthia yule bwana yule, achana na Cynthia.
Wacha niwaache muongee tu.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.